Rafiki yangu hapa anauliza, samani dada, ni mi nimeanza kufuatilia sio muda, ila naomba kuuliza hata kama nina mtaji mdogo wa 500,000 naweza agiza bidhaa toka nje? Niambie tafadhali. Yes dear, unaweza ukaagiza bidhaa nje kwa huo mtaji wako wa 500,000. Kwanza ni mwingi sana, it's depend na bidhaa gani unataka kuagiza. So unachotakiwa kufanya, nenda kwenye application ya Alibaba au website, tafuta bidhaa ambayo unataka kuifanya, angalia ile bidhaa inauzwa kwa gharama gani and piga hesabu kwamba pisi moja itakukosti kwa shilingi ngapi, zidisha mara 2460. Hiyo ndio actually ni exchange rate ambayo tunaweza kukadiria kwa haraka and utajua ile bidhaa inauzwa kwa shilingi ngapi kwa pisi moja. Chat na supplier, ongea naye, negotiate naye bei uwezavyo. Piga bajeti yako uone ni pisi ngapi unaweza kuchukua, muombe kwamba akutumie kwanza hizo pisi then uweze kuanza biashara yako kwa zile pisi ambazo unazo. Make sure supplier wako yuko legit, yani yuko verified, ana trade assurance na pia hakikisha ana umri wa kutosha, yani ana miaka mingi pale Alibaba. Hivi ni vigezo ambavyo vitaweza kusaidia wewe hapo kuepuka masupplier matapeli. And la mwisho, review, the most important thing kupitia kabla haujaagiza bidhaa kutoka Alibaba. Then from there, agiza bidhaa yako, itakuwa na agent mzuri. Kama utahitaji msaada unaweza ukanitafuta ili upate agent. Then from there unaweza ukaanza biashara yako online kwa huo mtaji wako na ukatengeneza content zenye kuwavutia wengi watu tofauti tofauti na ukatengeneza pesa nzuri. So follow me for more tips za kuhusiana kuanzisha biashara. Nina post idea tofauti tofauti kuhusiana na side hustle ambazo unaweza kuzianza kwa mtaji mdogo.